E bana, tumekutana na msanii hapa. Hebu ngoja tumsikilize. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari.
Bana, naona kwanza umekula Yanga hii, Yanga au
Hamna.
nini?
Ah, hizi.
Au jezi tu ya kizushi?
Eh?
Au jezi tu ambayo hujui?
Ah, tu jezi.
Umejivalia tu.
Ndio.
Unajishughulisha na nini mjini hapa?
Mimi engineer.
Engineer?
Eh, wa mechanics.
Ah, mechanics umenishtua. Unaona engineer mwanangu, nikasema ehe. Nimekutana sana jamaa anayehusika na ujenzi wa magorofa Kariakoo. Tuambie hiyo mechanics iko vipi? Kuna watu pale ulivyosema mechanics, watazamaji wale wengine hawajaelewa. Waeleweshe sasa mechanics uko vipi?
Yaani mechanics kwamba mimi ni fundi wa magari. Kwamba mimi nahusika na mambo ya engine. Hivyo tu.
Ah, kwa wewe ni fundi wa magari.
Eh.
Kwa hiyo ulikuja hapa mwaka gani na ukaanza kujishughulisha na hiyo kazi mwaka gani mpaka umefikia hapa?
Mimi kiujumla mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam na nilimaliza shule mwaka juzi form 4, kidato cha form 4, nikajihusisha na mambo ya nanili engineering mechanics.
Sasa tokeo ulivyojishughulisha na hiyo we, hey, utupige makelele basi. Mfuate. Sawa, mfuate kule. Manyanya jana nini? Tuendelee. Maana bila kuwapiga biti ya mwendi za. Baada ya kuingia katika mechanics, ikawaje?
Ah, nikajifunza na nilivyoelewa. Sasa hivi fundi.
Ah, kwa ulijifunza kupitia kwa fundi mkubwa.
Eh, na fundi wangu kiongozi wangu alinifundisha mpaka sasa hivi nimeprove kufika juu, level ya juu, na mimi kuna vijana wenzangu na mimi nikawafundisha hivyo.
Sasa labda nikuulize swali. Nataka nikuulize swali simple tu. Wewe fundi, wewe ambaye umefundishwa na fundi mkuu na ule fundi ambaye amesomea kabisa chuo, yupi mkali?
Ah, kuna ile kwamba alosomea, kuna ndio anaweza akasomea, lakini kuna vitu akawa hajavijua, na yule ambaye alojifunza kuna vitu akawa amepewa na bado kazidi kuvijua, kwamba mimi hapa ni anaona kabisa. Yule alosomea nakuta labda amesomea darasani. Na sisi hata hivyo gereji kwetu kuna watu wa chuo walokuja, kwamba watu wa chuo walokuja nao walitokea kusomea, sasa kwamba wamekuja kuona kwa vitendo. Kwa hiyo ndio hivyo tu, na kwamba yule fundi ambaye alosomea na yule ambaye hajasomea naona kuna utofauti upo, lakini huo utofauti kwamba yule alosomea ndio anaweza kusomea akajua, lakini kwamba
lazima aje kufanya sasa practice kwa kwenu, yani lazima afanyie mazoezi kidogo.
Ndio.
Bila kusoma, bila kufanya mazoezi maana yake kusoma haina maana.
We, kusoma kwamba yani anaona kwamba kuna wengine anaweza kama amesomea lakini akawa hajaelewa, lakini akija hivi akiwa ameangalia ndo atakuwa anaelewa kwamba.
Kwa hiyo hapa tukubaliane, hawa ambao wamejifunza kwa mafundi wakuu ni wakali kuliko waliosoma shuleni, yani si ndio?
Eh, ipo hivyo
kwa sababu nyinyi mmenyooka, yani moja kwa moja unafanya kitu kinaonekana.
Ndio kwamba sisi tuliojifunzia huku kwa mafundi wetu ambao hawajajua kwamba alisomea au hakusomea, lakini kama mimi nimejifunza kwamba sikusoma. Niliambiwa nipelekwe chuo cha VETA, lakini sikuenda kusomea kwa sababu nikasemaje, nikaenda kusomea naweza nisielewe, natakiwa labda niende huko gereji penyewe huko naweza nikaprove nikafika juu, na kweli nimenanili
na maana pale vifaa vyote vya kwenye injini mule unavijua mpaka kwa majina,
yani kila kitu mule najua.
Okay, safi sana. Sasa labda nikuulize swali la kizushi. Hivi kutoka Jumapili mpaka Jumapili ina siku ngapi?
Kutoka Jumapili
mpaka Jumapili ina siku ngapi?
Kwamba kutoka Jumapili, yani Jumapili mpaka Jumapili ina hapo katika kutoka Jumapili mpaka Jumapili hapo, kama katika wiki kuna siku 7. Na ushasema kutoka Jumapili mpaka Jumapili ni siku 7.
Haya, sawa, waambie kule bana, Jumapili mpaka Jumapili ni siku 7.
Yaani kwamba Jumapili mpaka Jumapili
ni siku 7.
Ah, yaani
waambie kule kama ulivyoniambia mimi. Mimi umeniambia hivyo nimekusikia. Sasa waambie na wale kule watazamaji.
Sikukuelewa kwamba ni Jumapili na kwenda Jumapili nyingine inakuwa ni siku ngapi?
Ndio.
Yaani ukianzia siku ya Jumapili
mpaka Jumapili ijayo.
Jumapili ijayo inakuwa na siku 9.
Sawa, waambie sasa pale. Mimi nachotaka tu waambie jamaa bana, Jumapili mpaka Jumapili na siku 9 basi.
Yaani niwaambiaje yani kwamba
Waambie hivi watazamaji, Jumapili mpaka Jumapili ina siku 9.
Watazamaji wa nimeambiwa Jumapili mpaka Jumapili nyingine inakuwa na siku, nikijumlisha inakuwa na siku 9.
Haya. Sasa kingine na kuomba waambie hivi, usisahau kusubscribe channel hii.
Niwaambie usisahau kusubscribe Usisahau kusubscribe channel hii.
Channel hii. Alafu kingine cha mwisho sasa, kuna sehemu panaitwa Jahawari Test. Sawa eh? Iko Magomeni pale. Ukifika tu pale Magomeni, ukiulizia tu Jahawari Test watu wanakuelekeza mpaka ilipo. Si umeelewa eh? Na uzuri wake kwa sababu hichi kipindi kinaitwa Mtaa Buzz, kipo YouTube kinapatikana. Wewe ukisearch moja kwa moja pale utakutana na matangazo yetu yapo. Wewe ukisearch tu Mtaa Buzz utakuta matangazo yapo.
Sawa.
Si umeelewa eh?
Ndio.
Kwa mimi ninachotaka uje ule pale.
Nije nile.
Ukipata muda tu uje ugonge misosi, misosi iko ya kila aina. Ni wewe tu kuangalia menu pale, unachagua nini unachokitaka, unagonga menu yako.
Sawa kama hivyo. Shukrani.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Kama kawa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Philip Aristidi.
Sasa kabla tujaanza na interview, kwanza nataka ujue hichi kipindi kinaitwa Mtaa Buzz.
Mtaa Buzz.
Yes, Mtaa Buzz. Ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia TikTok, ukisearch tu Mtaa Buzz, unakutana na hichi kipindi.
Ndio. Ndio.
Na kingine nataka nikupe taarifa kwamba Magomeni pale kuna jamaa wanaitwa Jahawari Test, wanahusika na masuala ya misosi yani.
Ndio.
Yaani pale ukifika pale chakula chochote unachokijua wewe.
Ndio.
Hata cha mtume kipo. Yaani mpaka biliani kila kitu kipo.
Kila kitu.
Ni wewe tu na hela yako. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa hivyo vitu viwili usije ukavisahau.
Ndio.
Jahawari Test na Mtaa Buzz. Umeelewa?
Mtaa Buzz Jahawari Test.
na Jahawari Test. Yeah.
Jahawari Test, Mtaa Buzz.
Mtaa Buzz, yeah. Kwa hapo Jahawari Test lazima uje ule.
Sawa sawa.
Nitakuonyesha, nitakutumia nadhani kitangazo kidogo.
Ndio.
Utakisoma pale uje kula pale.
Ndio.
Yaani uwe na hela una hela pale unakula, ukimaliza ndo tunadaiana baadaye.
Sawa sawa.
Unaona niambiaje?
Ni kama kawa.
Haya, sasa niambie wewe unajishughulisha na nini?
Mimi shughuli ambazo ninazojishughulisha ni kuuza viatu, kuuza vyombo, yani nakopesha vyombo, nakopesha viatu, nakopesha ni vitu ni mbalimbali.
Wewe ni Muha?
Yeah.
Sasa hivi ngoja nikuulize swali. Wewe unajua si Muha wa 18 na kuoji. Hivi kwa nini mnapenda kukopesha watu?
Kwa nini sisi tunapenda ni kukopesha watu? Kwa yani biashara ya mkopo kidogo ina nilipa.
Sasa labda hamdhulumiwi?
Kudhulumiwa ni kupo.
Kwa hiyo changamoto zipo.
Yani biashara yote lazima kuwe na nini? Na changamoto.
Sasa unaweza kunitajia changamoto zako yani ambazo unazipata wewe?
Kwenye biashara yangu? Mimi changamoto ambazo nazipata kwenye biashara ya ni kukopesha vyombo. Labda unakuta umeenda Kariakoo, umechukua mzigo. Labda umechukua mzigo wa laki, 200,000, unauleta mtaani uje ufanyaje ukopeshe. Sasa umeuzungusha mtaani kweli, umekopesha mzigo wote umeisha. Umekopesha kama watu 200 hivi. Sasa katika watu 200 hivi unakuta mtu anakulipa wiki moja, wiki ya pili anakimbia.
Sasa unatumia daftari au unatumia kitu gani labda kumkumbuka yule mtu?
Kumkumbuka yule mtu, maana tunaenda mtaani kwa mtaa. Kwa tukifika kwa yule mtu unamwandika jina na kiasi alichokopa. Kwa mfano kama ili hapa hotpot nakopesha 14,000.
Lakini kama unauza keshi bei gani?
Kama nauza keshi 10,000. Mkopo 14,000, keshi 10,000.
Ninyi kama wachawi yani.
Hamna, ni kawaida tu.
Kwa sababu nyie Muha mimi nashangaa, yani mnawezaje nyinyi kukopesha watu, mnapita mtaa kwa mtaa. Yaani nyie mnaweza mkakopesha kijiji kizima, alafu na wote ukawakumbuka yani.
Ni kawaida. Ni kawaida.
Unajua nyie mngekuwa shuleni mnasoma nyie sasa hivi mngekuwa mbali sana.
Kwa sababu gani?
Wewe yani kijiji kizima uwakalili watu wote ulo wakopesha. Unadhani shughuli ndogo hiyo?
Yani
benki yenyewe hawawezi. Yaani bila vidole gumba hivi nini uweke vidole, yani uweke hata fingerprint ya kichwa hamjaenda sawa.
Yani ipo hivi kwenye biashara hii ya kukopesha viatu. Yani sio kwamba tunakopesha ni kila sehemu. Kwa mfano kama mimi hapa Mimi nina mtaa wangu ni Banana na Stakishari. Kwa hiyo nimezunguka Banana, yani Banana pale ndio nishakopesha ni wengi. Kwa hiyo huku Stakishari ninakuja kumalizia jioni, then naenda kupanda daladala naenda nyumbani. Kwa hiyo mimi nakopesha mtaa kwa mtaa.
Kwa mtu akifa wewe kwako ndo hasara.
Yani mtu akifa akishakimbia mimi hapo napata nini? Hasara.
Ai bwana, sio mchezo, big up sana bwana.
Ah, sawa sawa blaza.
Ehe, labda nikuulize swali. Kazi yako unaanza saa ngapi na unamaliza saa ngapi? Na umbali gani unatembea?
Yani mimi kazi yangu ninaanza saa 5 kamili mpaka saa 4. Yani kuna muda mwingine naingia kazini saa 4, kuna muda mwingine naingia kazini saa 5. Kwa hiyo kulingana tu na asubuhi ulivyoamka nini, ukafanya mazingira yakae sawa mpaka ufike kazini saa 4 saa 5 ndio unaanza kuzunguka mpaka saa 1, saa 1:30 basi.
Mapaja yachubuki?
Amna, ni kawaida tu.
Kawaida kuchubuka mapaja au?
Yani mapaja haya nichubuki, lakini sometimes tunapo nitembea kwamba tunatembea kuanzia saa 4 labda mpaka saa 7 tunafika, tunapumzika kidogo, tunakula chakula nini.
Amtengeneze hata fanga sumu katikati ya miguu.
Yani katikati ya miguu humu kuwasha ni kawaida. Yani pale maana si unakuta unatembea muda mrefu, kwa huku kunakuwa kunafanyaje, kunawasha. Kwa ndio muda mwingi.
Kwa hiyo sasa unatumia dawa gani labda?
Sasa hapo
Au unaiacha inapona yenyewe?
hamna, hapo lazima uende hospitali ukaangalie, then ndo watakupa dawa za nitumia.
Sasa lakini Mungu nikurahisishie, mara nyingi mapaja yakichubuka kuna krimu zile zinauzwa 1500 2000 zile ukipaka tu unakaa sawa. Haina haja ya kwenda hospitali kwenda kuwapa watu hela.
Sawa sawa.
Ukiingia tu pharmacy unaambia bana, mimi nataka krimu ile ya michubuko, wanakupa.
Ya michubuko.
Kuna za kila bei, kuna za 7,000, kuna za 10,000, inategemea wewe hela yako, lakini kuanzia 2,000 kwenda juu.
Sawa sawa.
Au unasemaje?
Au hakika.
Haya, sasa swali langu la mwisho la kizushi. Hivi kutoka Jumapili mpaka Jumapili ina siku ngapi?
Kutoka Jumapili mpaka Jumapili ina siku ngapi? Yaani ile Jumapili nayo tunaanza kuihesabu au?
Ndio maana nikasema hivi, kutoka Jumapili mpaka Jumapili na siku ngapi?
Kutoka Jumapili mpaka Jumapili, yani kuanzia Jumapili yenyewe ni siku ya kwanza.
Sasa ndio sema sasa unaanza kuhesabu tena.
Yaani mimi sihesabu.
Jumapili mpaka Jumapili na siku ngapi?
Ina siku 8.
Hapo kumbe una. Mimi nikwambia nyinyi mna akili hawa wote wana akili hawa. Haya, basi waambie kule watazamaji, usisahau kusubscribe channel ya Mtaa Buzz.
Ndio. Usisahau kusubscribe channel ya Mtaa Buzz.
Afanye hivi. Bye.
Bye.
Yes, bwana mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Mjumbe Msomi aka Sharukani wa Vingunguti aka Harry Potter. Yeah. Niko katika kipindi cha Mtaa Buzz. Kama kawaida kipindi chetu kinahusiana na kupiga stori na watu mitaani, stori tofauti tofauti kuhusu biashara, maisha, changamoto na nini. Yaani vitu vyote unavyofahamu wewe tunavizungumza. Leo niko na kijana hapa nadhani yuko kwenye Azam Ice Cream, au sio? Nataka nipige naye story kidogo. Mambo vipi?
Safi, mi mzima kabisa.
Mzima kabisa. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Sadiki Salumu.
Ah, Sadiki Salumu. Hii biashara umeanza lini?
Ai, biashara na mwaka kama vile wa tatu sasa. Hii biashara napiga hii kazi.
Unapiga hii kazi? Ina faida kweli au ushajenga unaonekana wewe?
Hapana, sijajenga, ila ni faida tu za kiuchumi uchumi tu hivyo hivyo, mradi siku zinaenda tunajishikiza shikiza tu.
Ile boksi moja inakaa ice cream ngapi wakati unanunua?
Box moja inakaa pesa 30.
Ah, pesa 30.
Pesa.
Kwa hiyo sasa wewe unapataje faida? Nataka kujua hapo kwenye faida unapataje?
Yaani kuna zile pesa 30 unavyokuwa unauza kwa shilingi 500 500, faida yako unakuwa unapata shilingi 250.
Ah, 250 kwenye boksi zima au?
Kuna box zima kwa kila ice cream moja shilingi 250 faida yako unakuwa unaingiza.
Ah, kwa 250 unafanya mara 30.
Unafanya mara 30, unaenda na calculation pale jioni unapokuwa umerudi Azam pale kwenye kituo cha Bakhresa, wana calculation pale, wanapata toto yao, na wewe unachukua cha kwako unajikataa kivi.
Ah, huyu jamaa anaonekana ana mjengo Chanika. Kwa haraka haraka huyu ana mjengo Chanika.
Hapana.
Tuendelee kupata stori zake kidogo. Swali jingine sasa nataka nikuulize. Umewezaje kama unajua hii biashara yako lazima utembee kwa miguu, si ndio? Eh?
Yani sasa umewezaje ku maintain biashara yako? Yani kwamba unatembea kwa miguu unazunguka umbali kiasi gani yani?
Kusema kweli mimi natokea Moshi Bar, Moshi Bar naingia Gongo la Mboto, Gongo la Mboto Ulongoni, Ulongoni Mongo la Ndege, Mongo la Ndege ndo naingia hadi huku Majumba Sita.
Kwa miguu?
Kwa miguu, kwa ni hatua sana.
Wewe umevigimbi wewe, ngoja kwanza. Mwanangu huyu jamaa mguu umekomaa rafiki yangu.
Hamna, sina vigimbi.
Kama tofali. Bwana, kwa sababu yeye anatembea muda wote yani. Pole sana. Lakini pia hongera.
Asante. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakutana nazo, ila tunapambana hivyo hivyo kwa sababu sisi wote ni watafutaji.
Changamoto nyingine ambayo unakutana nayo katika kazi zako hizo?
Changamoto nyingine ninayokutana nayo, kuna ile labda nakuta labda nimeumwa siku sijatoka, nimekosa hata msaada, sina hata hela ya kunisaidia, ila ndo kama hivyo napambana na komaa kiume, enda kutafuta ile na mimi.
Kwani familia yako iko sehemu gani?
Mi familia yangu iko mkoani Tabora huko. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kutafuta maisha tu huku Dar es Salaam basi.
Kwa hiyo umepanga?
Huku mimi nimepanga.
Okay. Sasa labda kama itatokea mtu anataka kukusaidia, kukusupport labda kibiashara au kukupa kazi, ungependelea ufanye shughuli gani kama ni kazi, au kama kukusupport akusaidie kitu gani ili uweze kuenguka nayo matatizo madogo madogo yanayokukuta?
Ami kusema ukweli mimi wako ni support, labda akinipa hata hela niweze kufungua biashara yangu mimi mwenyewe hapo, nibuni biashara ipi ambayo itakayoniingiza maslahi, nitashukuru sana. Lakini ukiacha na hivyo, pia mimi nina kipaji cha mziki, lakini mpaka sasa hivi nimeshakosa support, yani mtu wa kunisupport mpaka sasa hivi kwenye masuala ya mziki.
Kwa hiyo ina maana hapa nikikwambia uimbe unaimba?
Mimi naimba.
Tupe vitu kidogo, jamaa anakusikiliza kule. Kama unajua kuimba bro, unaondoka. Mbona mimi clip chako nakikata, nitakiweka Insta, TikTok, nitakisambaza kila sehemu, unaondoka mjini. Atwende kazi.
Nasi bora tungenambia kuliko ende mbali umenikimbia. Ndo maana navumilia maumivu kichwa na najirudia, labda kisa na kupenda my dear.
Bwana, yani mwanangu kama Mbosso.
Hapana, Ngoja sasa niimbe hapa, ngoja niimbe hii hapa nyimbo ya Harmonize hapa.
Wewe Mbosso ni?
Wewe ndo unanipendeza, hii dunia inajua. Mimi mwenye najipongeza, nimejua kuchagua. Na pale ninapoteleza siku litawaka jua. Ila tajila na kutubeza ndo ukubwa tunakuwa. No baby, this cross and loyal. Kumbe walitaka pesa nikawapa moyo. Eti baby, this cross and loyal. Wapembe sifuri nyingi niliwapa moyo. Ni bora ningekupa wewe.
Bwana, kaimba kama Harmonize sasa hivi. Bwana una hatari sana mwanangu, big up sana. Utafika mbali mwanangu, au sio?
Shukrani, shukrani sana.
Mimi nitakata hichi kipande, nitakiposti, nitaweka namba zangu za simu. Kama nitatokea mdhamini au nani, na wewe namba yako ya simu niipate, au sio?
Sawa sawa.
Nitakupigia simu nitakwambia mimi nakuconnect kwa sababu kuna watu unajua wanatafuta watu kama wewe ujue.
Nashukuru sana.
Na wanaamini kabisa kama mtu kama huyu mimi anaweza kunifikisha sehemu fulani, au sio?
Tashukuru sana.
Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni hicho, ndo msaada wangu mkubwa utaishia hapo. Hauna niambiaje mwanangu?
Shukrani, Mungu akubariki.
Sema mwanangu, ila begi limekupendeza. Mgeuka hivi wakuone. Hii rangi hii Bakhresa alijua kuchagua hii rangi kwa kweli. Hii rangi sio ya nchi hii. Yes, e bwana, mambo vipi? Wananiita Afan aka mjumbe msomi. Leo na taarifa nzuri kwenu. Mitumba OG. Tunauza mitumba aina zote: viatu, nguo za watoto, nguo za wakubwa, nguo za kike, nguo za kiume, kofia na kila aina ya nguo unayoijua wewe inapatikana. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, angalia namba ya simu hapo chini na unipigie na niambie, bro, nataka kufanya biashara na wewe. Utanipata mimi moja kwa moja na nitakuelekeza mzigo utaupataje, kama tunasafirisha ama kama mzigo unakuja kuchukua wewe mwenyewe. Ni swala tu la kuongea kibiashara. Ogopa matapeli. Wananiita mjumbe msomi.